Kwa habari, michezo na burudani, fuatilia JA Podcast Online TV.
Kama ikiwapendeza, tutafute njia nyingine ya kuadhibu mtu ambaye unamuona yuko tofauti na itikadi zako. Kwangu mimi nikisema nizungumzie upande wa wasanii, naona ni msanii ambaye ameadhibiwa kwa kosa la kujitafutia riziki, ni kwa kosa la kwenda kutafuta kipato chake. Kumbuka wasanii walikuwa kwenye majukwaa ya siasa, walikuwa wanalipwa. Huo ndio ukweli, mimi najua walikuwa wanalipwa. Hamna msanii ambaye alikuwa anafanya kazi bure. Kwa hiyo maana yake ameenda kujitafutia riziki, sisi tunamwadhibu kwa sababu ameenda kutafuta riziki yake. Lakini pia msanii anayo haki ya kuchagua chama, kama nilivyomtaja hapa Sugu. Sugu ni msanii, lakini amechagua chama ambacho anakifanyia kazi. Nay tena Nay wa Mitego, naomba leo usikae kimya. Nay ni msanii na ni kijana wangu, yeye mwenyewe atathubutu kabisa au atakiri kabisa, mimi ni mmoja kati ya watu nimemjenga Nay kuanzia anaanza kwenye muziki. Lakini hata alivyoamua kwenda kuchagua site au side ya chama, tulikaa tukaongea mimi na Nay. Nikamwambia Nay, you know, mimi nikifanya muziki na focus na muziki. Akaniambia bro, naelewa, lakini mimi niruhusu nifanye itikadi zangu kwenye chama kingine. Nikamwambia sawa. Nay sijawahi kumvunjia heshima, sijawahi kumnyima platform. Tena nakumbuka hata mwaka 2022 tulipata nafasi ya kufanya kampeni ya kuhamasisha watu kuchanja baada ya ile janga la COVID, na one of my taasisi ilipewa hiyo kazi. Nikiamini Nay ni mtu ambaye ana sikio kubwa kwa wananchi chini. Nilimfuata Nay nikamwambia kuna kazi hapa ya kampeni ya watu kuchanja. Nay akaniambia bwana, mimi sidhani kama nitaruhusiwa kwa sababu mimi itikadi zangu na hiyo ni kampeni ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, Wizara ya Afya ni serikali. Sidhani kama nitaruhusiwa. Nay nikamwambia hili ni jambo la kitaifa, halina chama, na mimi nitasimama kuwaelekeza wahusika wasichanganye mambo ya siasa na mambo ya kitaifa. Which is, Nay unakumbuka hii event ulifanya, ulizunguka katika hiyo tour nchi nzima, shughuli ya Wizara ya Afya, shughuli ya kiserikali, na wewe ulipanda kwenye hiyo stage kwa sababu muziki ulikuwa umesimama kama muziki kwa ajili ya kuelimisha wananchi wakachanja. Kuna wakati naamini wadogo zangu wanakosea, wanateleza. Tukiri kabisa, kuna wakati wana maneno ya kukera kidogo, na kuna wakati wanapitiliza. Naamini kibinadamu ni vizuri kukiri. Mimi kama kaka, kama mshikadau wa sanaa, nawaombea radhi kwa niaba yao ili kiwanda kiendelee kusonga mbele. Adhabu tutakayotoa ina madhara mengi makubwa, ndio maana natoka mbele yenu kuwaomba radhi kwa yale maneno kadhaa ambayo yalitoka, ambayo yaliwakera. Na naamini kabisa tukubaliane kwamba adhabu hii inaweza kukugusa hata wewe ambao unaiendesha sasa hivi hii movement. Kwa sababu tuangalie tu kwa kawaida, msanii kama Shilole tumemchomea eneo lake na tumembani mziki wake. Hebu niambie, vijana wangapi wamekosa ajira kwenye ile restaurant ya Shilole? Sio chini ya 200. Au madogo movement zao ya income yao inaweza kaa inazunguka nafika mpaka kwako. At the same time bado kuna watu wengine tumewanyima nafasi kwenye production kama nilivyoongelea huko awali. Mtu kama Diamond ndio inawezekana ametukera au anatukera, lakini Diamond ni kweli tunataka tumuue kabisa asiwepo katika industry? Tujiulize, ni kweli tunataka tumuue Diamond? Diamond ambaye ametusaidia kumleta mtoto wa Uswahilini Konde, Diamond ambaye amemleta Rayvanny, Diamond amemleta Zuchu, Diamond amemleta Lavalava. Hao wote ni watoto wa Kiswahili maskini wenzake amewashika mkono kuwaleta juu. Diamond huyu mwenye media house ambaye ameajiri vijana pale zaidi ya 500. Kwa hiyo naomba radhi kwa yale machache ambayo yanawakera ili kiwanda kiendelee. Kiwanda kiendelee kuzalisha, kiwanda kiendelee kutoa nafasi kwa vijana walio wengi. Sugu, wewe ni kakaangu na najua kabisa una effort kubwa sana. Asilimia kubwa ya maisha yako ni muziki.
Mziki umekupa nafasi uliopo, na kwanza kabla ya kukupa nafasi umeupigania sana. Yaani iko wazi kabisa katika waasisi ambao wamepambana sana kujenga mziki wa Tanzania, Sugu huko hapo mbele. Sugu, muziki ulikupa jina na mwenyewe umekiri kusema kabisa kwenye nyimbo zako, muziki umekupa jina, umekupa hela, umekupa na mademu kwenye nyimbo zako mwenyewe. Lakini pia muziki umekupeleka bungeni kwa sababu uliupigania, ukafika sehemu ukaweza kukutengeneza na wewe ukawa mbunge, ukawa mwanasiasa. Why nakutaja? Kwa sababu hata sasa hivi una movement unazifanya, kuna tamasha unaliandaa kila baada ya miezi mitatu, Bongo Flava Honors. Mimi nikiwa kama mdhamini wako namba moja, ulinifuata na ukaniambia the reason why unafanya hiyo ni kwa sababu unaona kuna wakongwe ambao waliweka effort kubwa sana kwenye mziki na hawana platform. Unatengeza platform ili kuendeleza kukuza mziki wa Tanzania. Na nakiri hapa mbele za watu, Sugu, hiyo event haikupi hata shilingi. Mimi najua. Mimi nakupa matangazo, nakupa stage, nakupa sound, sometimes hata hela. Lakini kuna wakati naona kabisa unatoa hela yako nyingine mfukoni kuhakikisha hiyo kitu inafanyika. Why? Ni kwa sababu unaendelea kujenga mziki. Ni kwa sababu unaendelea kutoa platform ya mziki. Vijana wengine wahamasike, waingie kwenye kiwanda cha mziki, iwe ni ajira yao. Sasa leo kwa nini nakutaja hapo? Kwa sababu unajua kinachoendelea, unakijua. Haupaswi kukaa kimya. Natamani baada ya kuona clip hii, Sugu, fanya kitu. Na wengine na washikadau wengine, fanyeni kitu. Tusikubali kabisa kuua mziki wa Tanzania ambao umejengwa kwa effort kubwa sana. Zimetumika hela za watu, zimetumika nguvu, zimetumika muda, na kuna watu wengine wamepoteza maisha katika harakati ya kujenga mziki. Wapo. Kuna wasanii ambao wamepata ajali wakiwa katika movement ya safari ya kwenda kwenye mziki huu ambao tunataka kuua sasa hivi. Master J, tuheshimu mziki, ubaki kuwa mziki, tuweke itikadi zetu pembeni, tuhakikishe mziki unasimama kama mziki, tuhakikishe wasanii wetu wanafanya kazi kama wasanii, wawe free, wawe huru, wachague chama chao, tusiwapangie. Wakiwa kazini tusiwapangie kazi gani wafanye. Kwa hapa na nikiangalia kwa kina nahisi kama tumewaadhibu kwa sababu wamesimama kwenye majukwaa ya chama. Guys, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nimeshirikiana nao wasanii kwenye hizo shughuli za kichama. Boda boda wengi mlikuwa mnakusanya watu kuja kwenye hiyo mikutano. Vipi na nyinyi tuwafungie? Mlikuwa mnachukua watu mnaweka kwenye hivyo viwanja. Tunajua kuna vyombo vya usafiri vya anga vimebeba watu pamoja na wasanii waende kwenye hiyo mikutano. Vipi na nyinyi tuwafungie? Wako mama ntilie walitununulia, walitutengenezea vyakula huko mikoani, na wenyewe tuwafungie? Kwa kifupi, naona kabisa kuna dhamira nyingine ambayo hatuioni ya kutaka kuua muziki wa Tanzania bila sababu yoyote. Kama ni issue ya chama, hii ni chama, wamelipwa, wamefanya kazi kama watu wengine wowote, tumalize, tuendelee shughuli zetu. Na kwa kifupi, huu sio mwaka wa kwanza wasanii kushiriki kwenye shughuli za chama. Mtashangaa kwa nini mwaka huu imekuwa ni kesi mpaka mnawaadhibu, na haitokuwa mwisho, kwa sababu tukubaliane kabisa kwamba siasa ndo maisha yetu. Msanii kama Misso Misondo, 3 years back alikuwa wapi? Inawezekana alikuwa kama wewe ambao sasa hivi unakaa kwenye page yako na kucomment kwamba muziki tusisupport. Maana yake tunamrudisha kule alikotoka na hatujui akienda huko atafanya nini tena. Tumwangalie Sholo Mwamba kabla ya platform ya mziki au kiwanda cha mziki kumpa nafasi, alikuwa anafanya nini? Tunaposema tunafunga, maana yake tunamlazimisha Sholo Mwamba harudi kule nyuma. Hatujui atafanya nini akisharudi huko nyuma. Lakini effect nyingine kubwa ambayo tuiangalie kwa kina, unaposema msanii hata akiweka mziki wake kwenye platform tusisupport, madhara yako mengi. Msanii ataacha. Kwa mfano, kama utaangalia, utafuatilia kwa makini sana, tangu movement zimeanza, wasanii wameacha kuproduce mziki kwa kiasi kikubwa sana. Hata kama wanayo muziki yao wamekaa nayo ndani, kwa sababu vitisho vimekuwa vingi na wenyewe hawajui hata wanakuja vipi. Lakini madhara yaliyopo sasa hivi, hiyo video ambayo wewe unasema hutoisupport, sio kama hautomsupport huyo msanii, hautosupport vijana. Hiyo video moja wanaoshiriki kuitengeneza ni zaidi ya vijana 300.
Kuna cameraman, mtoto wa Kiswahili huko Mbagala huko anatoka, wengine wako Temeke, wengine wako Ilala. Kuna photographer, kuna lighting, kuna watu wa sound, kuna madancers, kuna watu wa makeups na kuna watu wa location. Kuna timu kubwa sana inashiriki kutoa video moja. Unaposema hii video tusiipe nafasi, maana yake hao vijana wote tumeua njaa. Na kwa bahati mbaya sasa, kama tutakumbuka vizuri, wasanii ilifika pointi kwa siku zinatoka video 3, 4 au 5. Sasa unaweza ukapiga hesabu mwenyewe, ni vijana 500 mara 3 kwa siku, mara siku 30. Hizo ni ajira za watu wangapi tumeziua kwa sababu ya itikadi ya kisiasa? Nataka nimtaje ndugu yangu hapa Sugu.